Mhm.
Wanasema Waswahili anayetaka achoki, hata akichoka anataka tena.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile Mwakilembe, damu zimemwagika sana,
Yeah.
damu zimemwagika sana, watu wamekufa sana.
Mhm.
Tutamlaumu nani sasa Mwakilembe?
Ndio.
Mzee Prigozhin naye ndio hivyo amekomaa pale, ameondoka na amewalambisha mchanga watu kama 360,000.
What?
Tutamlaumu nani sasa Mwakilembe?
Yeah.
Ukiangalia pia vile vile nani mwenyewe Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, amesababisha watu zaidi ya 600,000 pale Bakhmut peke yake wamelamba mchanga na wengine ni majeruhi.
Mhm. Eh.
Tutamlaumu nani? Nani anafaa kunyongwa? Nani anafaa kunyongwa?
Mhm.
Nani ana haki? Nani ambaye hana haki?
Ndio.
Mimi kwangu naona anachokifanya Zelensky cha kusaka roho ya mzee Prigozhin,
Eh.
namuona yuko sawa kwa upande mwingine.
Kwa nini bwana? Mbona kama unatusaliti sasa?
Kwa upande mwingine namuona, sijamalizia Mwakilembe ndugu yangu.
Ah, nitaka kusema unatusaliti pro Russia ni
Nimesema kwamba kitendo cha Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, kumsaka Eugene Prigozhin, naona yuko sawa kwa upande mmoja.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa upande mwingine pia namuona kwamba hayuko sawa.
Sawa.
Lakini nataka kwa sababu sisi hapa wote tunamtakia mema na maisha marefu mzee Prigozhin. Ndio maana mimi nilisema siku moja Mwakilembe, sema watu hawakunielewa.
Ndio. Eh.
Nilisema tena ilikuwa ni mwezi uliopita, nikasema wazi ya kwamba Prigozhin anatakiwa kuondoka haraka sana chini Bakhmut.
Yeah.
Kwa sababu kinachofuata ni yeye kufa.
Uh-huh.
Na hiyo ni nature Mwakilembe.
Ah.
Hiyo ni asili. Hiyo ni nature, kwa maana kwamba Zelensky na Marekani wanamtaka yule mzee awe ameuawa.
Ndio. Ndio.
They need him to be dead, or they need him dead already.
Mm. Mm.
Kwa sababu anaona kabisa amewaingizia sana kitumbua chao mchanga.
Kweli.
Anaona amewaingizia sana kitumbua chao mchanga. Amewavuruga sio kidogo. Ameua uchumi wao, ameua wanajeshi wao, ameharibu mipango yao.
Mm.
Unafikiri Mwakilembe, hata ungekuwa na wewe ungetaka mzee aendelee kuishi?
Hapana, ningenyonga.
Ndio maana nimekwambia kwamba kwangu mimi naona ni sawa, kwa sababu katika roho ya kibinadamu, kwa sisi, kwa sababu tunapenda visasi, kwa sababu hatupendi maadui zetu kuona wanatabasamu, hatupendi maadui zetu kuona wanacheka, lazima tuwatangazia kiama tu.
Mm. Mhm. Ndio. Yeah.
Mwakilembe, hiyo ni nature. Watu wangekuwa ni wewe au tungekuwa ni sisi huku wengine, kwa mtu ambaye amekufanyia vile, maana kitu ambacho amefanyiwa Zelensky sio kitu cha kawaida.
Uh-huh. Eh.
Kitu ambacho amefanyiwa Marekani sio kitu cha kawaida.
Ndio. Eh.
Wameaibishwa mno. Tumeambiwa Marekani bwana hivi na hivi na hivi, kumbe hamna kitu. Tukaambiwa NATO wako pale, kumbe hamna kitu.
Mhm.
Kumbe ni mdosi wa dukani Mwakilembe.
Mm.
Kumbe ni chenga tu, maneno mengi, kelele nyingi, vyombo vya habari kila kona duniani kote, imepanda imeshuka, kumbe wale ni wauni tu.
Ndio.
Kumbe wale ni wapiga debe ambao wanaishia njiani, wameomba lifti wafike nyumbani kwao.
Kweli. Uh-huh.
Unajiuliza unaye yumo au naye amedandia, kumbe mtu kadandia treni kwa mbele. Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba tukaambiwa NATO wataingia, NATO hapo, maana NATO wameshaingia, au NATO wako wapi Mwakilembe?
Uh-huh.
Wameingilia wapi?
Ndio.
Wameingia mlango gani?
Mm.
Sasa kwa jinsi jamaa alivyoanyoosha pale, amesema mwenyewe mzee Prigozhin jana kama sio leo, amesema kwamba Wagner ni kundi bora.
Eh.
Amesema tumepigana Afrika, tumeona majeshi ya Afrika jinsi yalivyo.
Eh. Mhm.
Amesema tumepigana Amerika ya Kusini, tumeona majeshi ya Afrika Kusini jinsi yalivyo.
Eh. Mm.
Akasema tumepigana Mashariki ya Kati, tumeona jinsi Mashariki ya Kati majeshi yalivyo.
Mhm.
Akasema tumepigana unani mmoja pigana wazungu huku, tumeona jinsi wazungu wanavyopigana, tumeona.
Yeah. Mhm. Mhm.
Akasema kwamba Wagner ndio jeshi bora duniani.
Mm.
Sio maneno yangu Mwakilembe, ni maneno ya mzee Prigozhin ambaye ameyatamka leo siku ambayo anaondoka tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023.
Mm. Yeah. Ndio.
Anafunga virago vyake anaenda nyumbani kupumzika na wajukuu zake.
Yeah.
Kazi ya utumishi, kazi aliyopewa ameikamilisha.
Yeah.
Anasema mwenyewe alipigwa simu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 na Vladimir Putin akimuomba kama mzee wangu ndio usaidie huko, operation hii imekuwa ni ngumu zaidi.
Mhm. Yeah.
Anasema tarehe 19 kwa heshima na taadhima Na itifaki kuzingatia ilikuwa ishafika tayari Bakhmut.
Ah, ah.
Mzee PRIGOZHIN anaondoka kamanda kwa staili hiyo, anaondoka kibabe sana.
Mhm.
Ameacha dunia mdomo wazi. Kwa sisi ambao ni wafuasi wa Russia tunaopenda haki, maana oh nyie bwana mnapenda vita, kila siku kelele tu, mnapenda vita, mnapenda muuaji huyo.
Yes. Ah.
Si mlituambia Putin ashindi?
Na kabisa walisema hamjui kitu, Marekani ndio jeshi kubwa, yani hiyo Putin watamuua, sijui nini na nini. Haya, sijui yako wapi.
Watuambia wazi wazi nyie ni mnapenda, nyie ni mashetani. Kuna bwana mmoja akanitumia mpaka message na leo mpaka leo ninayo sifutagi.
Kwa wengine
Akaniambia nyie mnajiita walimu wa neno la Mungu, nyie ni mashetani tu, ni mawakala wa shetani. Akasema nyie mnamfagilia huyo muuaji mkubwa, nyie ni mashetani, hamna cha muhimu neno la Mungu hapo.
Eh, eh,
Yule bwana akaenda mbali zaidi, akanifungulia mpaka vifungu vya kwenye Biblia.
eh,
Akaenda mbali zaidi yule bwana akanitumia vifungu vya kutosha, nyie ni mashetani, hamna kitu.
eh.
Na katika jina la Bwana, na katika jina la Bwana Putin hawezi kushinda hivi vita.
Na mlaaniwe.
Na mlaaniwe wenyewe, wana kulaaniwa kwenda mwana kwenda. Nikawaambia sasa ndugu yangu, mimi niseme nini kingine?
Eh,
Sina maneno mengi sana kusema na wewe, niseme asante.
eh.
Nimepokea mawazo yako, nitafanyia kazi.
Mhm.
Na mimi sio mtu ambaye naweka vitu moyoni. Nitamwambia ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe anisaidie kufafanua hili swala kwamba sisi hapa sio watumishi wa neno la Mungu, sisi ni manyang'au tu wauaji.
Eh.
Hatuna lolote. Kwani Putin amewapa nini nyie? Kwani nyie mambo yamekuwa mengi, wakasema huyo Putin wenu ashindi, mtu ameshashindwa.
Eh,
Mulisema siku tatu tu atakuwa ameshachukua Kivu.
kumbuka. Eh.
Nikaambia vita vya Urusi na Ukraine sio sana na Simba na Yanga, ndugu yangu.
Mm. Eh, eh,
Vita ni mipango, vita ni mikakati, vita ni washirika, vita lazima wanajeshi bora.
eh.
Sasa tunawauliza ndugu zetu waliosema kwamba sisi ni waongo, wako wapi?
Ndio. Eh,
Waliosema sisi hapa ni waongo, tunapenda vita, Urusi ashindi vita, hamna kitu, wako wapi?
aha.
Lakini Mwakilembe yote mengine ni mengineyo, kwa sababu tulishawapuuza watu muda mrefu.
Ndio. Mhm.
Wanasema huru kwa binadamu ni kuongea, ndio kazi kubwa ya ulimi na mdomo.
Yeah.
Lakini mimi naambia hapana, kazi ya mdomo pia ni kusimamia na kuzungumza kwenye ukweli zaidi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, wanataka kumuua mzee PRIGOZHIN.
Mhm. Yeah.
Lakini nikamwambia kwamba huenda ameshaondoka, huenda yupo tena, na kama yupo basi tunaona akiondoka.
Mhm. Huko.
Ila leo ndio siku ambayo itangaza kwamba vikosi vyake.
Eh.
Mwakilembe
Mhm.
ni kwamba mpango wa kumuua PRIGOZHIN ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
Ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kujua mzee yuko wapi.
Yeah.
Kama walishindwa kumuua na yuko vitani mwaka mzima, watamuua lini sasa?
Eh. Aha.
Watamuua lini? Kama wameshindwa kumuua mzee, yuko vitani karibia mwaka mzima, anaongea, anaropoka, anatamka, anatamba, atakayemuua PRIGOZHIN ni nani?
Eh. Mhm. Mhm. Hakuna.
Ukimuua PRIGOZHIN umetafuta majanga mengine zaidi.
Ndio.
Ukimuua PRIGOZHIN basi tunabadili mbinu tu, tunaenda kwenye mbunu. Ukimuua PRIGOZHIN umetafuta laana Mwakilembe.
Eh.
Kwa hiyo mimi niseme ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa.
Okay.
Wamwache mzee wa watu akapumzike.
Eh.
Taarifa zingine sema kwamba wanataka kumuua Vladimir Putin.
Mhm.
Watamuulia wapi sijui ndugu yangu.
Eh.
Waendelee kujaribu, ya Mungu ni mengi.
Eh.
Tusiwapinge sana, huenda wanajua zaidi.
Ndio.
Waendelee kujaribu kumuua Vladimir Putin. Wameshajaribu mara kibao.
Eh.
Majaribio yamekuwa mengi tangu wameingia madarakani Vladimir Putin mwaka 1999.
Aha.
Amefanyia majaribio ya kuua mara 14.
Ndio.
Lakini yote yameshindikana.
Eh.
Tunakumbuka tarehe 9 alifanya majaribio ya kumuua hapo hapo Kremlin.
Yeah.
Lakini yote yeye pia yameshindikana.
Mhm.
Unampatia wapi mzee Vladimir Putin?
Mhm.
Unamuulia wapi?
Mhm.
Basi Mwakilembe watu wa kwanza kumuua wangekuwa ni ndugu zake, au angekuwa ni mke wake, au angekuwa na watoto wake, au angekuwa ni Dmitry Medvedev angepanga mpango wa kumuua,
Yeah, yeah, kabisa. Yeah. Mhm. Kweli.
au angepanga mpango na Shoigu. Lakini Mwakilembe yote hao wameshindikana.
Ah, ah. Mhm.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe, nisiongee sana.
Ndio.
Nadhani Wanyalukuso na Zengo wametuelewa.
Ya.
Lakini wakati mwingine wafahamu ya kwamba ukweli ni ukweli na uongo ni uongo.
Ehe.
Uongo unasambaa mapema sana, ukweli unachelewa kufika. Kwa hiyo Mwakilembe, niseme wazi ya kwamba wale wote sema kwamba haiwezekani Urusi na nini na nini imepanda imeshuka, wape salamu zao vijana wa Msoga.
Ah, ah. Ah. Sawa ni
Waambie Mpoki Buya amesema kwamba wajipe muda.
eh.
Wasiwe wepesi wa kuhukumu sana, wajipe muda. Na ndio maana sisi wenyewe wachambuzi tumejipa muda sana Mwakilembe, tukisubiri ushindi wa Bahamuti.
Ah, sawa sawa. Ni kweli. Ehe.
Dunia imefurahi, Waafrika wamefurahi, hao wengine basi acha wavimbe wafe ukipenda.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini hii ishara wazi ya kwamba Marekani sio chochote, taifa kubwa yenye uchumi GDP dola za Kimarekani trilioni 24, unaenda kushindwa kabisa vitani na kanchi kadogo kwenye GDP trilioni 2, una bajeti ya bilioni 800 dola za Kimarekani 45.
Eh. Eh. Aha.
Unaona kushindwa na kanchi kadogo kwenye bajeti ya usalama na ulinzi bilioni 65.
Eh.
Mwakilembe, hii ni aibu sana Mwakilembe.
Sana.
Hii ni aibu ya karne. Ni kama kipindi mwaka 1963 62 pale ambapo Marekani alijaribu kuvamia Cuba, wakapigwa kipigo cha mbwa koko.
Mhm. Eh. Eh, eh. Ndio.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, nisiongee sana.
Sawa sawa.
Wanasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako
Usiwahamishie wapita njia.
usiwahamishie wapita njia.
Sawa sawa.
Mimi ni kushukuru, ya Mungu ni mengi Mwakilembe, ya kuku ni manyoya, lakini ya Urusi ni makombora na mabomu.
Aha. Nakushukuru ndugu yangu.
Wasalimie, mimi niko huko Odessa.
Sawa, na huku Msoga sisi tuko vizuri, tunaendelea vyema.
Bandari ya Dar es Salaam, nini kimetokea huko bandarini Mwakilembe? Mbona nasikia wamesema ameuza.
Nini?
Tutaendelea wakati mwingine.
Wewe kaa huko Odessa bwana, mambo ya huku wewe tuachie huku.
Mambo yako na waachia nyinyi vijana wa Msoga.
Sisi wewe tuachie huku.